Yako, chukua simu. Najua kitabu hiyo uko kwa simu. Tuone jambo moja ambayo inaonyesha Mungu wa Roho wa Mungu aliotoka huko, jambo moja tu peke yake, alafu ni keti. Mwalimu akimaliza kutengeneza vyombo vyake, mimi ni keti, alafu tugojee sarakasi ambao sitaendelea kuanzia leo na kuendelea na huko na makanisa ya uongo. Na najua tukitoka hapa mbwa mwitu atakuja na kukuelezea lingine. Inasema aje? 12 mara andika kitabu yao, si yao? Na tena si yao, wanadai ni yao, si ndio?
Ndiyo.
Inasemaje? 12 mara 220.3, 12 mara 220.3. Tuone wakati tutaona haya mambo yakifanyika, ndio tutajua Roho wa Mungu ameenda, ameenda Roho wa Mungu. Na utafsiri na Kiswahili hiyo kitabu si ni ya nabii, na mimi nakubaliana na huyo nabii, huyo ni nabii wa kweli, mimi nakubaliana. Hatusemi nabii wote ni wa uongo. Huyo nabii ameandika hiyo kitabu ni nabii wa kweli, mimi namuweka tik, ni nabii wa kweli. Si kusema leo hakuna nabii wa kweli. Nabii wa kweli wako tunawaona na Biblia inasemaje?
Inasema hivi, inasema hivi mwalimu, wakati kanisa linategemea gwaride,
Soma vizuri hiyo, nataka tusome hiyo ni keti.
Wakati kanisa linategemea gwaride,
Wakati kanisa litategemea nini?
Gwaride,
Gwaride ni nini? Wakati kanisa, wakati utakapoona kuna watu wanaitwa Salvation Army, unaweza kuona wakikuja huku barabara, wakikuja na bandi, wakipiga piga, wakiambia watu Mungu anawapenda, wakipiga piga, wakimachi hivi, anaitwa Salvation Army. Tunaambiwa na vitabu inasema utakapoona watu wa kanisa wanategemea magwaride about oh, he, who, si ndio hiyo wanafanyaga?
Ndiyo.
Utakapoona, rudia vizuri, polepole, taratibu.
Wakati kanisa linategemea gwaride,
Wakati utakapoona kanisa linategemea gwaride na masherehe, si ndio?
sherehe, Ndiyo,
Masherehe ambayo unaona ni masherehe matamu matamu, sherehe na maonyesho mambo, badala watu wakuja na wasome Biblia, unaona wako na mambo ya kuonyesha watu, wanaonyesha watu, wanakufanya ukaribie, wanakufanya ukaribie.
na maonyesho,
Si neno wamesoma, ni mambo ambao wanafanya mamachi na magwaride. Hayo mambo inafanya ukaribie. Kwa hivyo tutakapoona watu wakitumia hayo mambo, na pia anasema namna gani?
Hakikisha kwamba,
Oh, utakapoona hizo magwaride, utakapoona watu wanaenda kama Madaraka Day, ugundue ya kwamba
hakikisha kwamba utakatifu wa ndani,
hakikisha kwamba oh, kwa hivyo utakapoona magwaride about much, utakapoona hizo vitu utambue ya kwamba utakatifu wa ndani, utakatifu wa ndani, utakatifu wa ndani.
utakatifu wa ndani unapungua, unapungua, unapungua.
Kwa hivyo utakapoona wakikuja hapa, sisi hatuja kuja kukuletea sherehe, ni neno, na neno ndio inafanya ukaribie, lakini si tukuja hapa na magwaride kama askari. Utakapoona hizo magwaride, ujue kanisa utakatifu wa ndani umeenda. Alafu nini ingine?
Inasema hivi, ili kufidia kutokuwepo kwa Roho wa Mungu.
Oh, kwa hivyo Roho wa Mungu akitoroka kwa kanisa, akienda akae mbali, watakuwa na masherehe hiyo ya magwaride, wanataka kuficha ili watu wasifikirie huko hakuna Roho wa Mungu. Wataanza kufanya masherehe ya kuvutia ili wafunike kutokuwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo ukiona kanisa ikitegemea magwaride, inaitwa mapathfinder, adventure, wanakuja na mauniformu wakifanya hivyo wakimachi, tujue utakatifu wa ndani umetoweka, umetoweka kabisa. Na nini ingine?
Inasema hivi, kuficha umaskini wa kiroho
Wanaficha umasikini wa kiroho.
na ukengeufu.
We sikia, wanaficha umasikini wa kiroho. Si tumeita hawa wiki moja, kuna mmoja amekuja.
Ndiyo. Hapana.
Si wamekuja watetee imani?
Ndiyo,
Hakuna hata mmoja amekuja, si ndio?
ndiyo.
Kwa hivyo sababu wanaficha umasikini wao, wanaangalia wakiwa mbali, alafu wanaanza kumtukana na huko, wanasema tule tumbitu. Kwa hivyo wanafanya hivyo, alafu imaliza.
Nje kuna mpango wa kuvutia.
Oh, kwa hivyo nje na huko nje unapoenda uone wakimachi hivi, utawaona kesho ama kesho kutwa ama siku hiyo watakuja. Utakapoona wakifanya hivyo, wanataka kukuvutia. Si nimekuambia nyoka, yule nyoka alivutia mtoto akaingia ndani. Nao wanafanya tu masherehe sherehe ya kukuvutia, lakini si kukusomea mapenzi ya Mungu. Alafu
Inasema hivi, hivyo makanisa ya Kiprotestanti,
oh, kwa hivyo hivyo na makanisa ya Kiprotestanti, kwa hivyo wanafanana.
ndiyo. Inasema hivi, hivyo makanisa ya Kiprotestanti yanafuata nyayo za Rumi.
Wanafuata nyayo za Rumi, kwa hivyo hata wao wanafuata nyayo za we. Usiambie yule mnyama ni popu, usiseme huo mnyama ni Catholic, Catholic ya uongo, usiwaambie hivyo. Hapana, hao ni marafiki yetu. Unajua walibadilika 1963. Uongo, uongo, uongo. Woi, ndugu yangu na dada yangu, kubalini ukweli wa Mungu uweze kuokolewa na Mungu atakubariki. Fikisha hapo, Mungu akubariki. Hapa hatuenendi na kusikia nilisikia, tunaenenda sisi na kusema imeandikwa. Kwa hivyo vitabu vyote tunasoma tunathibitisha. Kwa hivyo ukiona kanisa wakimachi kama maaskari, ujue hakuna roho wa Mungu. Sio sisi tumesema, ni vitabu inasema hayo mambo. Kwa hivyo Mungu ambariki, aweze kumfanya mema. Asante kwa wiki mzima kusikiliza bila furugu yoyote. Mbarikiwe nyote. Kwa hivyo nakaribisha mwalimu ili aweze kuendelea. Hebu tuombe kwanza. Tuombe. Baba mtakatifu ishiye juu mbinguni, tumekuja mbele zako sababu wewe ni mwingi wa rehema. Baba yetu, tunaweza ongea mambo mengi yanasikika kama ni magumu, lakini si hatuna lingine isipokuwa ni hivyo. Baba, umetuambia tuende kutaja dhambi na jina. Tusaidie, tuokoe Baba yetu, na utukumbuke katika ufalme wako. Watoto wako wamesikia hili neno kwa juma nzima. Baba yetu, ni asante sababu wamelikubali na wengine wamelifuata na wengine wako katika bonde la kukata kauli. Baba yetu, wasaidie waweze kuenda pande iliyo njema ambayo ni ya wokovu. Saidia hata wenzetu ambao tulikuwa tunaabudu na wao wakakengeuka, wakaachana ukweli. Baba wetu, saidia wa SDA wote, uwasaidie uweze kuwaokoa. Wanaelezewa dhambi zao wanakasirika, lakini kupitia jina la Yesu tunakuomba uweze kuwaelewesha ili waweze kukubali na kuweza kukufuata wewe Kristo, sababu hata wewe ulifuata baba yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amina.
Asante sana mwalimu wetu wa kwanza. Kwanza tunamshukuru Mungu sababu kwa wiki nzima ametupea fursa ya kunena maneno ya kweli. Tunajua kwamba ni kweli hakuna mtu anaye uwezo wa kujiokoa. Hata tuking'ang'ana kwa njia gani, hakuna mtu aliye na uwezo wa kujiokoa. Na ndiposa tumeambiwa kwamba ile imani tumeileta ambayo ni imetokana na neno la Kristo, hilo ndilo peke yake linalo uwezo wa kukuokoa na kukuondoa katika uongo ulio ndani yake. Ni kwa nini hakuna jambo lingine linalo uwezo wa kukuokoa isipokuwa Kristo? Maandiko yanasema ya kwamba hakuna mtu anaye uwezo wa kushinda dhambi ama kushinda dunia isipokuwa yule aaminie kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Msomaji, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4 na 5 inasema nini?
Ndiyo mwalimu. Yohana wa kwanza
5 na 4 na 5 inasema nini?
inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 5 mstari wa 4 na 5 inasema hivi, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
Ehe. Ehe. Inasema na iseme hii. Ehe. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu,
na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Ehe.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana Mungu,
Aha. Ni Kumbe yule mwenye kuushinda ulimwengu ni yule ambaye aaminia kwamba Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ni kwa nini mwalimu amepeana mfano mzuri wa mtoto aliyekatalia shimo lililokuwa nyoka. Nataka kuwapa pia katika Biblia kuhusu habari za nyoka, na ambaye hiyo nyoka hatuwezi tukaishinda kwa nguvu zetu sisi wenyewe, isipokuwa Mungu pekee ndiye aliye na uwezo wa kumshinda. Msomaji, katika kitabu cha Mwanzo 3:2 na 1 inasema nini?
Ndiyo. Mwanzo 3:1.
Yeye inasema nini? Ehe. Mwanzo 3:1 inasema nini?
Mwanzo 3:1 nasema hivi, basi nyoka alikuwa mwerevu
Na iseme, basi nyoka alikuwa mwerevu,
kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote Mungu aliyowafanya. Ehe.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Yeye. Yeye. Ehe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba nyoka ni shetani. Aliweza kumshawishi Adamu na Eva hata ijapokuwa hawakuwa wamejua dhambi. Hawakuwa wamejua dhambi. Ehe. Sasa kile tunaona ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu na aliweza kushinda na aliweza kumshinda Adamu na Eva pale Edeni hata kabla hawajajua dhambi, kwa sababu nyoka alikuwa na hekima sana. Unajua hakuna hekima, alikuwa na hekima kwa sababu alikuwa malaika aliyeshuka kutoka mbinguni. Lakini kuna jambo moja ambalo ningetaka uweze kujua ni hili. Katika kitabu, hebu tusome katika kitabu ni cha Wakorintho. Tuone Mungu kwa sababu aligundua ya kwamba yule ambaye ameshuka kutoka mbinguni ana hekima kuliko sisi wanadamu na hawezi kumshinda. Ndiposa Mungu akamtuma Yesu akiwa na maneno ya Mungu, na ili tukija kuamini haya maneno tupate wokovu. Msomaji, katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 1:24 inasema nini?
Ndiyo. Wakorintho wa kwanza 1:24. Pumzi la Mungu anasema hivi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Na iseme nini? Kwa hivyo ni nani nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu?
Kristo.
Ni nani nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu?
Kristo.
Na Kristo alifanya nini? Mstari wa 30.
Mstari wa 30 inasema hivi, inasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu
Nyinyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu
aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu
aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu.
na haki
Kumbe Yesu alifanywa hekima itokayo kwa Mungu kwa sababu Mungu alijua yule ambaye alishuka kutoka mbinguni alishuka akiwa na hekima nyingi iliyomdanganya hata Adamu ambaye hakujua dhambi.
kwa Mungu. Adamu.
Na kwa hivyo hakuna mtu anaye uwezo wa kushinda shetani kwa nguvu zake yeye mwenyewe asipotegemea hekima inayotokana na Kristo. Na ndiposa unaona mabishopu wakubwa na watu wakubwa ambao wamesoma na watu wakubwa ambao wamejifundisha wameshindwa na huyo. Wanaenda hata ibada siku ambayo Mungu hajaagiza, wanafanya mambo makubwa ambayo Mungu hajaagiza na hawana uwezo wa kushinda. Kwa sababu gani? Yule ambaye wanatumikia ni mkuu na mwenye hekima sana, ako na akili, very cunning, ako na akili nyingi. Lakini isipokuwa Yesu awasaidie, hakuna mtu ambaye anayeweza kumsaidia. Hakuna mtu anayeweza kumsaidia. Sijui kama mnanielewa. Na Yesu anatusaidia kwa njia gani? Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema Yesu, kwa sababu dunia ilitiwa giza, yote ikawa giza, Yesu alikuja kuleta nuru ulimwenguni. Nuru hiyo ni katika maneno yake. Msomaji, Yohana 3:16 inasema nini?
Ndio mwalimu. 3:16 kitabu cha Yohana inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Na iseme, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima.
Wa milele.
Kumbe Mungu alimtoa mwanawe pekee
Mwanawe wa kipekee
ili yeyote amwaminie asipotee.
asipotee.
Yesu alikuja na nini, msomaji?
Ndiyo.
Leo 17 inasema nini?
Mstari wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali Mstari wa 19, endelea.
19. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, nuru imekuja ulimwenguni, nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa ati lakini kumbe watu wanapenda giza kuliko.
kuliko nuru.
Ndiposa wiki hii yote tumefunua nuru, lakini watu bado wanangali wanapenda hii.
Nuru, wanapenda giza.
Kesho utawakuta tu wakienda kanisani. Leo hawakuja, kwa hivyo wenye hawakuja si wataenda kesho?
Ndiyo,
Si peke yao wenye walikuja ndio wataenda kesho, lakini wenye hawakuja si wataenda kesho?
ndiyo, ndiyo mwalimu,
Ni kwa sababu watu walipenda giza kuliko, na bado wangali wakipenda giza kuliko.
kuliko nuru, kuliko nuru.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia ya kwamba ni lazima tutegemee akili za Kristo. Maandiko yanasema tutegemee akili za Kristo, tutegemee akili za Kristo. Na akili za Kristo tutazipata wapi ili tuwe na imani? Msomaji, Warumi 10:17 inasema nini?
Ndiyo mwalimu.
Na iseme
10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
ati basi imani
Chanzo chake ni kusikia kuja kwa neno la Kristo,
na kusikia. Kumbe imani chanzo chake ni na kusikia huja kwa.
ni kusikia kwa neno la Kristo,
Kumbe tunapaswa kusikiliza neno la Kristo, na hiyo ndiyo imani.
la Kristo. Hiyo ndio imani.
Sasa hii neno la Kristo tunalitoa wapi, msomaji?
Ndiyo mwalimu.
Katika kitabu ni cha Isaia 34 mstari wa 16 inasema nini?
Inasema hivi 34:16, tafuteni katika kitabu cha Bwana
Inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana.
mkasome. Inasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Kumbe tunapaswa kutafuta katika kitabu cha Bwana ili tukasoma, na tukisoma katika kitabu cha Bwana hakuna atakayepotea, kwa sababu tutakuwa na hekima ambayo ishukaye kutoka mbinguni, na Mungu atatufundisha njia zake.
cha Bwana mkasome.
Msomaji, katika kitabu ni Marko 12:24 inasema nini?
Ndiyo Marko 12:24. Pumzi la Mungu nasema hivi mwalimu.
Naiseme.
Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii?
Je,
Kwa kuwa hamyajui maandiko, kwa kuwa hamyajui maandiko,
ati watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko.
maandiko.
Unaona watu ambao wanashindana na Mungu, watu ambao wanashindana na Mungu, sikilizeni maneno haya, kwa sababu Mungu amewaletea ukweli na wengi wakakataa. Hata afadhali ambaye amesikiliza akanyamaza kuliko yule ambaye bado angali akishindana na Mungu. Lakini yule ambaye amenyamaza anamuomba Mungu kimoyomoyo, nisaidie tu nikubaliane na huu kweli, najua Mungu atakusaidia. Najua Mungu atakusaidia na utaweza kupata wokovu, kwa sababu Mungu tu peke yake ndiye aliye na uwezo. Hakuna mtu mwingine aliye na uwezo wa kumshinda shetani isipokuwa Kristo mwana wa Mungu pekee aliyeshuka kutoka mbinguni, ndiye aliye na uwezo wa kumshinda shetani. Hata sisi hatuna nguvu. Ikiwa Yesu hana uwezo wa kutusaidia, hatuna uwezo. Ndiposa maandiko yanasema ni nani anayeweza kushinda ulimwengu ila aaminie kwamba Kristo ni mwana wa Mungu? Ushindi wetu huu katika hapo. Sasa nataka tuangalie jambo moja pia, watu wamedanganywa wakaenda kinyume na Biblia, wakatumainishwa tumaini la uongo ambalo ni kinyume na Biblia, kwa sababu tumeona watu kwa kutokutegemea neno la Mungu wametegemeshwa maneno ya uongo. Msomaji, kuna ahadi Yesu alituahidi ya kwamba atarudi tena.
Ndiyo mwalimu.
Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 1 mpaka 6 inasema nini?
Yohana 14 mstari wa kwanza inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu,
Mpaka 6. Na iseme, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu.
mwaminini Mungu, niamini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
Nyumbani mwa Baba yangu. Ehe. Kama si hivyo ningaliwaambia.
maana naenda kuandalia mahali.
Kumbe Yesu alituahidi ameenda kutuandalia.
Mahali,
Yesu alituahidi ameenda kutuandalia.
mahali.
Ehe.
Basi mimi nikienda
Basi Yesu akatuambia atakapoenda
na kuandalia mahali,
na kutuandalia mahali atakuja tena ili atukaribishe kwake, ili alipo yeye nasi tuwepo.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako na
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu anasema ya kwamba alienda kutuandalia mahali, na mahali alipoenda kutuandalia alituahidi atarudi tena ili alipo tuwepo. Lakini siku hizi watu wanadanganywa ya kwamba Yesu atakuja kama mwizi, aibe kanisa. Tusikize kwa news, kanisa iliondoka, haliko halipatikani. Hiyo ni uongo. Yesu ametuambia alienda kutuandalia mahali, na mahali alipo tutaenda hapo kwa Baba yake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ili Yesu alipo nasi tuwepo. Kwa hivyo alienda kutuandalia mahali, si ili akuje aibe kanisa, bali atukujie tuende naye mbinguni.
Popote mlipo, sauti unayosikia kutoka Safaricom ni pahali pengine unahitaji simu bora smartphone.
Lakini saa hii watu wamedanganywa ya kwamba Yesu akija ataiba kanisa, na wengine wamedanganywa ya kwamba Yesu akija atatupeleka Yerusalemu ile ya pale.
Naomba ufike katika duka letu hapa, tuko na simu aina ya
Hiyo ni uongo, msomaji.
ndio mwalimu.
smart.
Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 4 mstari wa 16
Hii simu smart
Ndio mstari wa 16 Wathesalonike wa kwanza.
inasema nini? Yeye
Kwa sababu Bwana
kwa sababu Bwana mwenyewe,
mwenyewe
S34,
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu
Ehe. Kumbe Bwana atashuka kutoka
pia na zawadi kama
kutoka mbinguni.
ehe.
zawadi.
Inasema hivi, inasema mwalimu, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Uko na
Kumbe Bwana atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na hao waliokufa katika Kristo
Ehe. Ehe. Nao waliokufa katika Kristo.
watafufuliwa kwanza.
Ehe.
Kisha
Ehe.
sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao
Ehe. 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 Kumbe tutanyakuliwa pamoja nao katika wapi?
katika mawingu, katika mawingu, katika mawingu,
Katika nini? Kumbe tutanyakuliwa katika nini?
mawingu,
Sasa hivi
Alafu
ili tumlaki Bwana
siku hii ya leo
ehe.
hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Eh. Eh. Kumbe tutanyakuliwa wapi?
wakati ni sasa,
Tutanyakuliwa mawinguni milele.
Ili tuwe na Bwana milele. Lakini sasa hivi watu wanaambiwa tutanyakuliwa tupelekwe wapi?
Safaricom, the better
Yerusalemu, si ndio?
Yerusalemu, ndiyo
Hilo ni jambo ambalo ni kinyume na Mungu. Hatutanyakuliwa tupelekwe Yerusalemu ile, tutanyakuliwa twende mbinguni,
mbinguni,
nakwambia tu mpigie simu
ili Yesu alipo tuwepo. Jambo lingine watu wamedanganywa ni hili, ni ya kwamba Yesu akirudi hata hatutamuona wala hatutamsikia.
simu smart iko na
Tutasikia kwa news ati Yesu alikuja na kanisa halipatikani, iliibiwa usiku, halipatikani. Msomaji, Yesu alisema nini?
ndiyo.
Matendo 1 mstari wa 9 inasema nini?
Matendo 1 mstari wa 6, mstari wa 6 wa 9 inasema, akisha kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Ehe, wa 9. Ehe, eh. Akisha kusema hayo, na alipokuwa akitazama, ehe, eh, ehe,
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
eh, ehe, eh, eh, wakasema, eh, wakasema nini? Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Huyu Yesu, huyu Yesu ndiye Aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akishuka kutoka mbinguni.
Huyu Yesu, huyu Yesu Aliyechukuliwa kutoka kwenu na kwenda mbinguni. Kumbe Yesu akishuka kutoka mbinguni watu watamuona,
Wifi strong sana,
Watamuona hivyo hivyo,
watu watamuona.
Wi-Fi 4G. 4G
watamuona,
Lakini saa hii wanadanganywa ya kwamba akishuka kutoka mbinguni hawatamuona.
unaichukua na shilingi 3,000. Very, very affordable, affordable, very affordable.
hawatamuona, atakuja kama mwizi.
Hiyo ni uongo.
Wi-Fi very affordable.
Siku ya Mungu ya Yesu ndio itakuja kama mwizi, si
Tuko na Wi-Fi hapa 4G
Ndiyo,
Yesu atakuja kama mwizi.
network. 4G network Wi-Fi unachukua na 3,000, unaweza kuwa pale nyumbani utakuwa
Najua mwizi anakuja kuiba, lakini siku ya Bwana ndiyo hatujui na masaa ndiyo hatujui. Msomaji,
ndio.
una browse bila shida yoyote.
katika kitabu cha Ufunuo 1-2.
Na huenda wahitaji wifi nyingine za madudu kupitia kiasi, tunakusihi, tunakuomba, tuko nayo hapa, tuko na Wi-Fi 5G.
Katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake ni wa 9, inasema nini ama ni 7? Angalia.
5G unatumia 6,000, kisha tunakupea one month free ukitumia, ndio
Inasema Ufunuo 1 mstari wa 7, tazama,
Soma.
baadaye utaanza kulipia 3,000
tazama, yuaja na mawingu,
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona,
na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma,
Na ni ofa ya Krismasi,
hata waliomchoma.
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
ofa ya festive season. Safaricom tunakuleta mpaka pale nyumbani.
Kumbe kila jicho litamuona
Unaweza
Tamuona,
na kabila zote za dunia zitaomboleza.
kujiamulia, unaweza kujiulizia ni simu gani best, ni gani unaweza tamani
Halo,
omboleza.
ukanunua.
1 2 1 2
Msmata ni simu nyingine fiti, unaweza chukulia tu cash price, unatoa tu 3,000, unachukua simu yako ya mkono smartphone.
1 2.
Kamera safi, storage clear, storage nyingi, betri kubwa
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu atashuka na kila jicho litamuona. Rudia tena, inasema nini?
Inasema hivi Ufunuo wa Yohana 1:7, tazama
Ni usipite nafasi kwa wakati mbali.
Tazama,
yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona,
Wakati 49
na kila jicho litamuona, nao
na hao waliomchoma,
ukuje utakapolipa
waliomchoma
na kabila zote za dunia
mdogo mdogo.
na kabila zote za dunia
Itakuwa sherehe, itakuwa
wataomboleza kwa ajili yake,
wataomboleza kwa ajili.
sherehe sana, itakuwa furaha iliyoje.
Kumbe kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili,
Pita hapa na kulipia simu
kwa ajili yake
lakini watamuona.
yako na Safaricom.
watamuona.
Pale ukipokea hizi simu
Huyo ndiye Yesu wa Biblia. Huyo Yesu atakuja aida kanisa, huyo si wa Biblia, na huyo hawezi akamshinda shetani.
unapata free health insurance.
Yule atakaye anaweza kumshinda shetani ni yule atakuja kila jicho ukimuona.
Free health insurance, yaani bima ya afya bila malipo.
Na hiyo ndiyo maandiko.
Sisi ni simu yetu aina ya M-Kopa X2, M-Kopa X2 unalipa 3000 as a deposit.
1 2 1 2. Na hiyo ndiyo maandiko ya kwamba huyo ndiye Yesu wa Biblia na atakuja na kila jicho litamuona.
Ukishalipa 3000 as a deposit, utakuwa ukilipia shilingi 65 daily payment,
Si ndio hiyo?
Ndiyo mwalimu,
unalipa mdogo mdogo.
Jambo lingine watu wamedanganywa ni ya kwamba baada ya Yesu kurudi, maandiko watu wanaambiwa ya kwamba dunia hii watu watarithi nchi hii ambayo iko saa hii.
Hivyo basi tunakupigia simu, tutakupea warranty. Simu ikipotea, simu ikiharibika, unarudi katika duka letu, nasi tutakuwekea simu nyingine. Na kitu moja nasi ni kuchukua simu na sisi, huenda unaweza gonjeka pale nyumbani, sisi tukienda hospitali tutakushughulikia basi.
Lakini maandiko inasema nini? Maandiko haizungumzii tutairithi nchi hii, tutarithi nchi mpya na mbingu mpya. Hii itaondolewa.
Nawakaribisha.
Msomaji,
ndiyo mwalimu.
Najua watu wengi huenda hawajawahi hii nafasi leo isiwapite.
katika kitabu ni cha Petro wa pili 3 anzia 9 inasema nini?
Hii nafasi ni nafasi
Petero wa pili,
Anzia 9.
kwa Mungu. Simu inamsmata 3000
Petero wa pili ngapi mwalimu?
Anza 9.
only, only, only.
3:9.
Na tunakupea mpaka na zawadi jamani.
Petero wa pili 3:9 inasema hivi katika Petero wa pili 3:9
Unaweza
Na iseme. Sema na iseme.
inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
kama wengine wanavyo kudhani kukawia,
kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu,
bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
bali wote wafikirie toba, wote wafikirie toba, wote wafikirie toba,
bali kumbe Bwana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie nini?
apotee toba.
Endelea.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Lakini siku ya Bwana, siku ama Bwana ni nani atakuja kama mwivi?
Ni siku ya Bwana, siku ya Bwana kama mwivi,
Ni siku ama Bwana ndiyo itakuja kama ndio hatujui, si ndio?
ndiyo,
Wala Yesu atakuja kama mwivi, ni siku yake itakuja kama mwizi.
kama mwizi, kama mwizi.
Endelea.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa
Katika siku hiyo mbingu zitatoroka. Kumbe viumbe vyote vya asili vitaunguzwa.
na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea, zitateketea.
Endelea. Ati tutarithi nchi hii, tutarithi manyumba haya yanayojengwa sasa.
Hapana, zote zitateketea.
Endelea.
Basi
Basi
kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo wenu mtakatifu.
Utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua.
Ati
Inasema hivi mwalimu, katika siku hiyo, katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka.
Na viumbe vya asili. Endelea, endelea.
Lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya,
Tunatazamia mbingu mpya.
mbingu mpya, mbingu mpya na nchi mpya,
Ati kumbe tunatazamia nini?
mbingu mpya na nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya, sio nchi hii.
Na tunatazamia nini? Na kumbe si nchi hii. Nchi hii itateketezwa na dunia hii itateketezwa.
Ndiyo,
Mungu atatuundia dunia mpya na mbingu mpya. Kwa hivyo hiyo nayo ni uongo. Wenye wanafundisha ya kwamba tutarithi nchi hii ni uongo. Sisi ambao tunamtegemea Yesu wa Biblia ambaye amenakiliwa katika kitabu cha Bwana, huyo atakuja, siku yake ndio itakuja kama mwivi, ndio hatujui yeye atakuja akionekana na tukimsikia, hakuna mtu hatamsikia ni kweli amekuja. Ile sauti atakuja nayo ni ya ile malaika mkuu. Msomaji hiyo Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16, irudie, inasema nini?
ndiyo. Wathesalonike wa kwanza
4 mstari wa 16 inasema nini?
4:16 inasema hivi, katika 4:16, kwa sababu Bwana mwenyewe
Inasema naiseme lakini kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
na pamoja na mwaliko wa malaika mkuu.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Endelea. Na hao waliokufa katika Kristo ati watu watafufuliwa.
watafufuliwa kwanza, watafufuliwa kwanza, kwanza.
Kwa hivyo atakuja na mwaliko wa malaika mkuu na sauti ya malaika mkuu.
Malaika mkuu.
Unadhani hiyo sauti itavuvua maiti akiwa kwa kaburi? Unadhani hiyo ni sauti ya nani? Hiyo sauti itavuvua malaika, itavuvua mtu akiwa kaburini.
Replacement.
Wewe na wewe uko hai, itaacha aje?
Kuja kuchukua kuja hapa
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu atakuja na sauti, parapanda ya sauti ya malaika mkuu. Na hilo ndilo jambo ambalo Mungu wetu atafanya. Jambo lingine watu wamedanganywa ni ya kwamba waovu wataenda mbinguni, waovu ati wataenda mbinguni. Maandiko yanasema hakuna mahali muovu ataingia katika kusanyiko la watu wa Mungu. Hataingia katika kusanyiko la watu wa Mungu, ati wahukumiwe pamoja na Mungu na watu wa Mungu. Msomaji, Zaburi 1 mstari wake ni wa 5 na 6 inasema nini?
Ndiyo. Zaburi 1 mstari wa inasema hivi, Zaburi 1 mstari wa 5 na 6, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, hawatasimama hukumuni, hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
5 na 6. Na iseme kwa hiyo wasio haki, ati wasio haki hawatasimama. Endelea. Wala wakosaji. Kumbe wasio haki hawatasimama hukumu, wala wakosaji katika hukumu, kusanyiko la watu wenye haki.
Hukumuni, kusanyiko la wenye haki, wenye haki.
Kwa hivyo hakuna mwenye dhambi ataingia mbinguni. Ni nani wataingia mbinguni? Ni wale washikao kweli. Msomaji, Isaia 26 mstari wa 4 inasema nini?
Ndiyo. Isaya 26,
Mstari wa 4.
26 mstari wa 4. Mguu utaukanyaga chini.
20 Isaia mstari wa pili, sorry.
Isaya 26 mstari wa 2, mwalimu, inasema hivi, wekeni wazi malango yake,
Naiseme atiwekeni wazi malango ya mbinguni.
wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie,
Ati ati taifa lishikalo na kweli inatoka kwa nani?
lishikalo kweli kwa Mungu.
Na kwa njia ya nani?
Yesu Kristo,
Kwa hivyo ni nani njia? Ni nani kweli?
Yesu Kristo
Kwa hivyo hao wanamwamini Yesu Kristo na kushika hiyo kweli yake, na hiyo kweli yake inapatikana katika Biblia. Hao ndio watafunguliwa mbinguni.
mbinguni.
Hao wengine wataenda wapi Yesu akirudi? Juu hao watafunguliwa mbinguni na waingie mbinguni. Hao wengine watabaki wapi Yesu akirudi? Msomaji, 25:33 Yeremia.
Ndiyo mwalimu. 23:30.
25:33 Yeremia.
Uko pale nyumbani na ungependa uko
Nasema nini?
25 25 30 na ngapi mwalimu?
23, 25, 33. Inasema nini?
Inasema hivi 23:33, 25:33 inasema hivi: pigeni yowe, pigeni yowe enyi wachungaji,
Pigeni yowe, pigeni yowe enyi wachungaji, na kulia na kugaagaa.
na kulia na kugaagaa katika majivu, enyi mlio hodari katika kundi, maana siku za kuuawa kwenu, maana siku za kuuawa kwenu zimetimia kabisa.
Endelea. Ati endelea, endelea. Nami
Nami nitawavunja vipande vipande, nanyi mtaanguka kama chombo cha anasa
Kumbe watu wataangushwa na Bwana.
na Bwana.
Endelea.
Nao wachungaji watakuwa hawana njia ya kukimbia, wala walio hodari katika kundi hawataokoka.
Endelea.
Sauti ya kilio cha wachungaji na sauti ya kupiga yowe kwa walio hodari katika kundi, kwa maana Bwana
Offering kwetu
anayaharakisha malisho yao.
service yako iende sasa, wakati ni sasa mwalimu, sasa
Unasoma Yeremia ngapi? 25:33.
Ndiyo mwalimu, ndio nilikuwa nasoma
wakati ni sasa.
33. Inasema nimeenda mpaka 35 mwalimu.
Oh, nasema 33.
Inasema 33, na waliouawa
Oh, ndio hiyo sasa, wewe ndio unashinda unasoma. Inasema na waliouawa na watakaouawa na Bwana siku ile watakuwako toka mwisho wa dunia mpaka mwisho wa dunia, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa.
na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Unajua ni kwa nini hawataliliwa wala kukusanywa? Ni kwa sababu wenye haki wako mbinguni, dunia imeachwa ukiwa haina mtu, wenye dhambi wauawe. Msomaji,
Ndiyo
Yeremia 23:4.
23 23:4 kitabu cha Yeremia
Dunia itaachwa ukiwa haina mtu. Nasema nini?
23:4 mwalimu, nami nitaweka juu yao wachungaji.
Wewe Yeremia 23:4.
Ndiyo hiyo nasoma mwalimu, 23:4 kitabu cha Yeremia, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha.
Mstari wa 4.
Ndiyo
Yeremia, hebu endelea.
inasema hivi, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hawata wala.
Leta 4:23.
4:23. Wacha tuangalie
Biblia soma short kama
4:23. 4:23 nasema hivi, niliangalia nchi, niliangalia nchi, na tazama, ilikuwa ukiwa,
naiseme ati ati aliangalia nchi kumbe ilikuwa.
ilikuwa ukiwa, haina watu, haina watu, haina watu,
Endelea. Ati kumbe kuna wakati dunia itaacha haina wa,
ukiwa, haina watu.
lakini tunaambiwa tutarithi nchi hii ambayo watu ambayo ni uongo kwa Biblia. Hakuna mtu atarithi nchi hii, tutarithi nchi mpya na mbingu mpya ambayo Mungu ataumba. Nchi hii itaacha ukiwa, ndio maandiko inasema. Kwa hivyo tumeona dunia itaangamizwa, watu wataangamizwa. Na unajua dhambi kuu ambayo watu watafanya waangamizwe ni gani, msomaji?
Mwalimu,
Katika kitabu ni cha Isaia. Isaia ni kwa sababu watu wamevunja agano la Mungu kama vile Adamu alivyofanya. Unajua Adamu alivunja agano na Mungu, na hata saa hii watu wangali wakivunja agano na Mungu. Msomaji, Hosea 6:7 mstari wa 7 inasema nini?
Mwalimu,
Hosea 6:7 inasema nini?
Hosea 6:7 Biblia inasema hivi, katika Hosea 6:7 inasema hivi, lakini wao Inasema, lakini wao wamelivunja hilo agano
Endelea. Lakini wao wamelivunja hilo agano.
kama
Ati kama nani?
Adamu
Kumbe watu wamevunja agano kama vile Adamu alivyovunja.
alivyovunja.
Wangali wakivunja agano na Mungu. Ni agano gani hili Mungu alifanya na Adamu? Mungu alifanya agano mingi na Adamu, mojawapo ikiwa ni wa kwamba aishike siku ya Bwana ya Sabato. Sio ilikuwa agano la kwanza la Mungu pia na Adamu pale Edeni katika Mwanzo 2, si ndio?
Naam, naam,
Na dunia itaharibiwa kwa sababu hilo agano wamelivunja, agano la milele, si ndio?
naam.
Msomaji, hebu nisomee Isaia 24
Mwalimu,
Alright.
anza 7, inasema nini?
inasema hivi, kuanzia ine inasema hivi: dunia inaomboleza, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Ati endelea. Kumbe ni nani ametia dunia unajisi mpaka iangamizwe?
Ni watu,
Ni nani ametia dunia unajisi?
ni watu, ni watu, kwa maana wameziasi sheria, kwa maana wameziasi sheria,
Endelea. Ati kumbe dunia imetia unajisi kwa sababu watu wameziasi.
wameibadili amri,
Kumbe kando na kuvunja sheria za Mungu wameibadili. Kuna amri moja ambayo wameibadili.
wameibadili,
Badala ya kupumzika Sabato wamepeleka Jumapili. Endelea.
wamelifunja agano la milele, wamelifunja agano la milele.
Ati endelea.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
Ndipo sababu laana imeila dunia hii.
na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Ati wameonekana kuwa na hatia,
Ndiyo sababu watu wanaokaa dunia
ndipo sababu wanaoikaa dunia.
wameteketea, wameteketea.
Ati endelea.
Watu waliosalia wakawa wachache tu, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Ati endelea.
Divai mpya inaomboleza, mzabibu umedhoofika. Watu wote waliochangamka moyo wanaugua.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba dunia itaachwa ukiwa kwa sababu wameibadili amri, wamekataa amri ya Mungu, wamevunja agano la milele. Ni agano la milele lipi ambalo wamevunja, msomaji?
Mwalimu,
Katika kitabu ni cha Kutoka 31:15 inasema nini?
Kutoka 31:15, Biblia
Na iseme
inasema hivi: kazi itafanya siku 6,
kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote.
katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Kumbe wale watakaouawa na Bwana, mojawapo ni wale wanaofanya kazi siku ya saba.
Siku ya sabato
Eleni wana wa Israeli walikuwa wanawaua hapo hapo, lakini Bwana atawaua atakapokuwa.
atakapokuja.
Hao ndio wale watakaouawa, wale wanaoiharibu Sabato. Lakini ukikubali ujumbe huu kwa wakati kama huu, utaokolewa na Mungu akuondolea hiyo makosa. Msomaji, endelea, inasema nini? Endelea, inasema nini?
16 inasema hivi: kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, katika vizazi vyao vyote.
Kwa ajili ya hayo ati endelea, ati
Ni agano la milele, ni agano la milele,
ati ati ni agano.
la milele,
Na pale sasa hiyo imeambiwa dunia itaomboleza kwa sababu imevunja agano la
agano la milele.
kumbe dunia inaharibiwa kwa sababu imevunja agano la milele. Kwa hivyo kuna jambo la kuangalia sana ili tuweze kuelewa. Ni lazima tuishike amri za Mungu, tuzishike, na ikiwemo amri ya Sabato ambayo tukiivunja na kuiondoa hakuna jambo lingine ila kuangamizwa na Bwana atakaporejea mara ya pili. Kwa hivyo Mungu anataka tuweze kugeuka na kuendea katika sheria zake, kwa maana anakuja kuangamiza wale wote ambao wanavunja sheria zake, wanaomdhihaki. Maandiko yanasema hata kuwa na huruma, kwa sababu na wao hawakuweza kusikiliza sauti yake.
Kama vile msomaji wa kwanza alivyosema, maandiko yanasema Mungu atacheka katika wakati huo kwa msiba wa watu, kwa sababu hawakusikiliza sauti yake. Alipoita hawakuitika. Msomaji, hiyo Mithali 1:23 inasema nini?
Mwalimu 1:23, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu,
Inasema nini? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu,
tazama nitawamwagia roho yangu
tazama nitawamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu,
na kuwajulisheni maneno yangu,
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
kwa sababu nimeita nanyi mkakataa,
nimeonyesha mkono wangu asiangalie mtu,
nimeonyesha mkono wangu asiangalie mtu.
bali umebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Watu hawakutaka maonyo ya Mungu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Mungu atacheka siku ya msiba wao.
nitadhihaki ovu yenu ifikapo.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi, ovu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ifikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita,
Ndipo watakapomuita Mungu.
nami sitaitika, hataitika.
Kumbe Mungu hataitii. Endelea.
Watanitafuta kwa bidii,
Watamtafuta Mungu kwa bidii.
wasinione, wasinione, wasinione.
Ati endelea.
Kwa kuwa wamelichukia maarifa, kwa kuwa wamelichukia maarifa,
Ati kumbe wamechukia maarifa,
wala hawakuchagua kumcha Bwana.
wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Hawakukubali mashauri yangu, mashauri yangu
Hawakukubali nini? Mungu amejaribu kushauri, wakakataa.
wanakataa
Wamekataa amri za nani?
amri za Mungu.
Amejaribu kuwaletea neno lake kama Biblia, limekataliwa. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, wakayadharau maonyo yangu yote,
Wamekataa maonyo ya Mungu yote.
kwa hiyo watakula matunda ya njia yao,
Kwa hivyo watakula matunda ya njia yao,
watashiba mashauri yao wenyewe.
watashiba mashauri yao wenyewe.
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua,
Ati kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua,
na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Bali kila anisikilizaye, bali kila anisikilizaye, bali kila anisikilizaye Mungu atakaa salama,
Ati kila asikilizaye nani atafanya nini? Kumbe tunayomsikiliza Bwana tutakaa.
salama.
Hivyo ndivyo kulivyo. Tukimsikiliza Bwana tutakaa salama bila kuwa na hofu yoyote, lakini kurudi nyuma kwa wajinga kutawaangamiza, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo inatupasa kipindi hiki cha mwisho tuwe makini sana, kwa maana ni kweli hukumu ya Mungu inakuja na atakuja kuihukumu dunia, wala hata nyamaza. Inatupasa sisi kusikiliza mausia ya Mungu. Hata ukipata dunia hii yote na upate mali yote ya dunia, pasipo Mungu ni kazi bure. Maandiko inasema uzima haumo katika wingi wa mali. Hiyo ni Luka ngapi? Ni 12:9. Hebu soma usikie. Nasema nini?
Luka 12,
9.
Luka 12:9 inasema hivi, na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakana mbele ya malaika.
Hapana, Marko soma 12:9.
Marko 12:9 nayo inasema hivi, basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu?
Niseme. Hapana, si hiyo, nikuangalilia. 12:15.
Marko 12:15
Ni hapo hapo tu katika hiyo Marko 12 ambayo nilikuwa nimekwambia hapo 15. Inasema nini?
inasema hivi, tumpe tusimpe?
Na iseme Luka 12:15. Sikilizeni na choyo. Hii inasema hivyo. Inasema nini?
Luka 12:15 nasema hivi, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo,
Na iseme, akawaambia, jilindeni na choyo
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake.
ati
Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake,
aui. Kumbe wingi wa uzima wa mtu haui katika wingi wa mali.
wa mali yake.
Usidhani ukifanya kazi siku saba, hata Mungu akiagiza usifanye siku ya Sabato ukatae, ati udhani ya kwamba ndiyo sasa utakuwa na mali. Hapana, hautakuwa na mali kwa kuwa na wingi wa kufanya siku zote bila hata kupumzika Sabato. Hapana, wingi wa uzima wa mtu haui katika mali zake. Uzima wa mtu unakuwa wapi? Msomaji, Yohana 12:50 nasema nini?
Mwalimu, 12:50 kitabu cha Yohana nasema hivi, nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele,
Naiseme, kumbe agizo la Bwana ni uzima wa, tukisikubali vile Mungu ametuagiza ni uzima wa, agizo la Bwana ni uzima wa, agizo la Bwana ni uzima wa.
uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele.
Hebu rudia ile fungu tena.
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele
Ehe, ati agizo la Bwana ni, agizo la Bwana ni, kumbe si wingi wa mali.
wa mali.
Afadhali kubali agizo la Mungu, na anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, ambayo ilikuwa ni leo na sasa inaenda kuisha, na wengi wetu tumeiharibu. Inatubidi sasa tuangalie hilo jambo, tuweze kutubu na kumrejelea Bwana ili aweze kutuokoa. Kwa hivyo tuko katika kipindi cha mwisho wa dunia na dalili zote zinaonyesha, na ndiposa tunaendelea kufundishwa na walimu hata wa unabii na kuonyesha ya kwamba tuko katika kipindi cha mwisho, na kile tunahitaji ni tutubu, kwa sababu tusipotubu tutaweza kuangamia. Kwa wakati huu naweza kumpisha mwalimu huyo mwingine ili aweze kuendelea. Najua kwamba maneno hayo ukiyasikiliza, na wewe ambaye umesikiliza haya maneno, utaweza kupata kuokolewa ikiwa utayakubali, yaweze kukusaidia na kukufanya, si kusaidia kwa kuyasikiliza tu, bali kwa kuyakubali na kuyatii. Mungu wetu aweze kuwabariki, wacha tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni asante kwa upendo wako ulio mwingi. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Umekuwa mwema kwetu, umetufundisha neno lako, umetufundisha mambo yako yanavyokupendeza. Mungu wa neema, utukuzwe kwa kuwa wewe ndiye Mungu. Umetufundisha sabato yako ya kweli, umetufundisha imani ya kweli katika neno lako Kristo. Tuwezeshe kushika hilo neno la kweli na utukinge kutokana na nguvu za giza, na ili neno hili lako liweze kukubalika kwa watu wako. Tunajua hata wakati Paulo alikuwa anafundisha, kuna nguvu za kiuchawi na nguvu za giza zilizojaribu kufanya mioyo ya watu hiyo migumu, lakini kwa uweza wako Mungu wa neema ulitumia nguvu zako za mbinguni, malaika wako watakatifu wakaweza kuzuru na watu wale ukaweza kuwafungua. Fungua watu wako kwa jina lako Kristo, na ili ijulikane ya kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu ambaye umetuambia kwa jina hilo lako tukufu ndilo tunaloshinda nguvu za giza na kuitisha nguvu kutoka mbinguni, na ili ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu. Na nimeomba hayo kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini. Amina. Karibu mtumishi wa mwingine.
Hamjambo, tamsifu Mungu kwa wimbo. Oneya gĩũka rĩera-inĩ Jesũ rĩa ũragirwo, andũ atheru metereire oke amatware gwake. Haleluya, haleluya, Jesũ nĩwe mũthamaki. Haleluya, haleluya, Jesũ nĩ mũthamaki. Oh, Wetereirwo andũ Ngai arĩa mathũirwo makaiyũkio rĩera-inĩ. Arata aitũ, arata aitũ, mũthenya rĩu nĩ mũkinyu. Arata aitũ, arata aitũ, mũthenya nĩ mũkinyu. Coro warĩkia kũhuhwo, matu na thĩ cieherio, arĩa othe mamũthũire makagirĩka mũno. Makeragwo, makeragwo, rĩu nĩ mũgũcirithio. Makeragwo, makeragwo, ũkai mũcirithio. Andũ othe nĩ makamuona ena ũkeni mũingĩ, arĩa mamũthecagire makĩmwamba mũtĩ-inĩ. Makarĩra, makarĩra, mona agĩũka rĩera-inĩ. Makarĩra, makarĩra, mona agĩũka rĩera-inĩ. Coro warĩkia kũhuhwo, matu na thĩ cieherio, arĩa othe mamũthũire.
Check, check, check mic. Right. Anasema muda unayoyoma na hapa nasi tuko na simu ya malipo ya polepole. Ungependa kuchukua simu ya malipo ya polepole, yote iko hapa. Right. Anasema siku ni leo na kama si leo wewe unasahau. Manake siku ya leo tunawaletea simu hapa Mai Mahiu, na simu ni ya nguvu. Na wana Safaricom this time around tunakuletea simu aina ya Neon Smart. Neon Smart ni simu ya nguvu tena kabisa. Kama ni picha, picha smart, kama ni storage, storage inatosha. Na kama ni moto kuweka, nakwambia hii inaweka moto kabisa. Unaweza jiuliza, Neon Smart, na nakwambia Smart ni pesa ngapi? Neon Smart unachukua na shilingi 3,000.
Reached her she feels. She silently whispers to herself, holding her breath. Maybe he might hear her. See, he
Nikati.
Angela, I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy. Angela, I might the one scheming, I might the one tweaking, and you just want to be on my sexy.
Kunyweshwa raha itabidi tumechanga pesa data walai nimejipata
Angela, I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy. Angela, I might the one scheming, I might the one tweaking, and you just want to be on my
Body, shake, shake your body.
Hey, I so enticing, body look good, body like munchies. She got your bombastic. Body look good, but you don't like it. Ay, touch it, right, central, right, niko na bidhaa safi, Mr. Sorry,
Angie body, body, shake it, shake your body. Angie body, body, shake it, shake your body. Angie body, shake it, shake your body.
Anasema wakati wa kulala salama karibia before tuondoke. Ni Safaricom inaongea sasa.